Tunaendelea kujifunza kwa namna moja ama nyingine mafundisho ambayo yapo ndani ya mfungo wetu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulijifunza katika siku ile ya jana tulipokuwa katika mfungo, lakini zaidi sana bado tunaendelea kuingia katika mfungo na kuendelea na mafundisho yetu. Jana tulikuwa katika mafundisho mojawapo lililokuwa linazungumza habari ya namna ya kufunga vizuri, lakini zaidi sana ikatupa mwangaza mzuri wa kwamba nini tukifanye na mambo gani ambayo yanaweza akaharibu ule mfungo wako. Kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo, inatubidi sana sisi kuweza kufungo utaendelea kuwa mzuri kwa namna ipi? Ni kwa namna ambavyo unaendelea kuiweka wewe kile inapoitolewa. Tunasema hivi kwamba tunahitaji kwenye maisha yetu kuendelea kuwa na toba ya kweli. Siku hii ya leo tunazungumzia toba ya kweli. Toba ya kweli ambayo itakuendeleza wewe kukufanya kwenye maisha yako kuimarika. Toba ya kweli inaanzia wapi? Kuna mambo mengi ambayo wewe kama wewe, sijazungumzia neno kusamehe, nimezungumzia toba. Toba yako wewe kama wewe. Dhambi fulani ambazo inawezekana kwa namna moja ama nyingine umezifanya. Kwa hivyo basi zinahitaji kwa namna moja ama nyingine kuingia katika toba. Kuingia katika toba. Toba yako inakuwaje? Kwa hivyo basi inabidi tutaangalia mambo makuu kama matatu kama si mawili. Jambo la kwanza tutaangalia kwanza, kabla ya kutubu lazima tujue dhambi ni nini. Dhambi ni nini? Baada ya hapo tutaona sasa namna gani ya kufanya toba na vitu gani tuvipitie ili kufanya toba. Na mwisho tutajua toba yako iliyo mbaya ikoje. Ili kujua kwamba toba yangu mimi hii sio sawa, unapaswa kufanyaje? Kuna vitu fulani ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba toba yako hii sio ya kweli. Tuanze, labda tuseme, tuulize tu, dhambi ni nini? Dhambi, tukisoma katika ile Yohana wa kwanza sura ya 3, mstari ule wa 4 na ule wa 5. Yohana sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na ule wa 5, pale anaposema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kwa hivyo basi tunasema mtu akitenda dhambi maana yake amefanya uasi. Ule ni uasi kwa Mungu, kwa kuwa unashindwa kuifuata ile sheria ya Mungu. Kwa namna hii inaonyesha wazi dhahiri jinsi ambavyo dhambi ile na uasi ule ulioufanya utakutesa kwenye maisha yako. Kwa hivyo ukiwa katika mfungo wako inakubidi sana kufanya toba ya kweli. Kwa kuwa ile dhambi ambayo uliifanya basi imekupunguzia ule utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Biblia inasema kwa habari ya kwamba pale tulipotenda dhambi tu basi tulipungukiwa nini? Utukufu. Ule utukufu wa Mungu uliondoka kwenye maisha yetu baada ya kutenda dhambi. Kile kitendo cha kuingia katika dhambi fulani basi umetufanya sisi tukapungukiwa nini? Utukufu. Kitu cha msingi ni kwamba kama tumejua kabisa tumeitenda dhambi, basi kama umejua umeitenda dhambi, nini ufanye kwenye maisha yako? Ni toba ya kweli. Sio toba tu, kwa sababu watu wengi kweli wanaingia kwenye toba. Kuna watu wanatubu ndani ya miezi, ndani ya miaka, wanatubu tu jambo fulani. Lakini je, ile toba yako ni ya kweli ama si ya kweli? Toba ya kweli ipo katika Wakorintho wa pili sura ile ya 7 mstari wa 10.
Pale anaposema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu, lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Hii inaonyesha wazi kabisa namna ya toba ya kweli ndani ya maisha yako. Ukitubu vizuri, basi jua kabisa haikuletei majuto kwenye maisha yako. Lakini ukitubu vibaya kulingana na zile dhambi ulizokuwa umezitenda, basi jua kabisa bado katika huu ulimwengu ulipotubu, basi yanaendelea kuwa mabaya kwako. Tunaalikwa siku hii ya leo kuweza kutambua dhahiri kwenye maisha yetu kuwa tunapaswa kufanya toba ya kweli. Toba ya kweli ambayo haikurudishi tena katika dhambi, wala haikurudishi tena katika kufanya udhaifu, wala haikufanyi kuendelea kufanya dhambi. Dhambi fulani ambazo unazitenda zitakupelekea wewe hata katika mfungo ambao tunaufanya basi ukashindwa kuenenda vizuri. Lengo kuu la maisha ya kiroho, lengo kuu la kuishi vizuri kwenye hii dunia ni kuwa na mwili wa utukufu, kuwa na roho iliyotukuka kwenye maisha yako. Ile roho ya Mungu ambayo ipo ndani yako, kwa sababu mwili ni hekalu la Mungu au ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye ndiyo Mungu mwenyewe ambaye anaishi ndani ya miili yetu. Kwa hivyo basi, unapotenda dhambi, jua kabisa ule utukufu unapungua, unaondoka. Na ni rahisi sana kubomoa, ila ni vigumu sana kujenga nyumba. Nyumba unaweza ukaanza kuijenga leo, ukajenga hata miaka 3, wengine mpaka miaka 10 wanajenga nyumba. Lakini siku ya kubomoa una uwezo wa kubomoa ndani ya masaa 4 tu, ndani ya masaa 2, ndani ya lisali moja, nyumba yako inakuwa imebomolewa. Maanake nini? Kutengeneza Roho Mtakatifu, kumjaza ndani ya maisha yako ni rahisi sana kulikoni kuharibu. Kwa kitendo hiki kinatupelekea zaidi kumtafuta sana Mungu kwa toba ya kweli. Toba ya kweli. Toba ya kweli. Nazungumzia toba ya kweli. Wewe ambaye unaona ni rahisi tu kwenye maisha yako kwamba kuishi kama jinsi ambavyo unaishi hivi leo, basi jitahidi sana kujitafakari kwenye maisha yako. Utagundua kuna kitu fulani kimepungua kama usipokuwa unafanya zile toba za kweli kwenye mambo unayofanya, kwenye dhambi unazozifanya. Sijazungumzia swala la kumsamehe mtu mwingine, nimezungumzia wewe kama wewe, unafiki ambao unaufanya, wizi, uzinzi, uasherati. Tunazungumzia habari ya unafiki, tunazungumzia habari za husuda, tunazungumzia habari za kuabudu sanamu kwenye miili yako, kwenye maisha yako. Hizo inabidi kutubu na uziache leo. Sio tu kutubu. Kutubu ni kitendo cha kwanza. Kitendo cha pili ni kukubali ile hali ya maisha yako kuwa katika raha, kutoka katika yale maisha ya dhambi, ukakubali kuwa mimi nimeondoka katika hali ya dhambi na kuingia katika hali ambayo ni ya usafi wa moyo. Hakikisha sana unatafakari. Matendo ya Mitume sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 19, pale anaposema, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi hii. Sorry, kumrazi. Ni sura ya 3 ule mstari wa 19. Sorry. Tubuni basi mrejee, kwamba Kristo wake ateswa ameyatimiza hivyo.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee. Tunazungumzia kutubu. Ukisha tubu unarejea kwake Mungu. Zinapofika nyakati za furaha ya Mungu, ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi na wewe usiikose hiyo furaha ya Mungu unapotubu. Kuna watu wanasikiaga kabisa, mtu ukitubu dhambi yako unajihisi mwepesi, kuna mizigo imepungua kwenye maisha yako. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo naendelea kukualika wewe siku hii ya leo ufanye toba ya kweli kwenye maisha yako. Unapofanya ile toba ya kweli inakutengenezea wewe amani. Furaha ile ya kimungu inaendelea kuwapo ndani ya maisha yako, kuwapo ndani ya roho yako. Unatua mizigo yako. Tubuni basi mrejee, ili inapofika nyakati ile ya kuburudishwa, nyakati ya burudisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi na wewe uburudike katika hiyo. Aisee, Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Toba sio kitu cha mchezo. Na yeyote anayekwambia tubu, acha dhambi, msikilize sana. Hata kama unakuwa kwenye nyakati ngumu, inawezekana ndio malaika wako ambaye anakupa tafasiri ya maisha yako kwa wakati huo ili uweze kuenenda vizuri. Lakini pia zaidi sana, inawezekana kuna ukomo wa maisha yako ndani ya muda fulani. Kwa hivyo basi, unapotubu dhambi yako kwa wakati, basi unaendelea kujizorea. Ile Roho Mtakatifu inaendelea kukujaa na nguvu inaendelea kujaa. Hii ni nzima zaidi kwenye maisha yako ya kiroho, na zaidi sana kwenye mafungo haya tulionayo, ni zaidi sana utaendelea kumpokea Roho Mtakatifu, utaendelea kujazwa na nguvu. Toba ya kweli na kufanya wewe kuendelea kujazwa na nguvu kwenye maisha yako, kwenye roho na kuimarika zaidi. Katika mfungo huu itakusaidia sana kuenenda vizuri, kuenda vizuri kwenye huu mfungo. Mfungo huu utakwenda vizuri hasa kama endapo utafanya toba ile ya kweli kwenye maisha yako. Tafadhali, labda tukatishe kidogo, tuendelee kushare kwa wale ambao bado hawajafikiwa na hii live streaming ya leo, watu wapate kujifunza kuhusiana na toba ya kweli. Kwa hiyo tufanye hivyo mara moja ili tuendelee kumtukuza Mungu. Tuendelee kushare kwa watu wengine ili waendelee kuona namna gani jinsi ambavyo tunaendelea kupata mafundisho haya mazuri kabisa ya kuendelea kutoka katika maisha ya dhambi, kutoka katika yale maisha ya dhambi, kutoka katika yale maisha ya dhambi. Leo tutaangalia mambo makuu matano tu ambayo yanaonyesha toba yako uliyoifanya sio ya kweli. Mambo yanayoonyesha kuwa toba hiyo uliyoifanya sio ya kweli. Mambo matano yanayoonyesha kuwa toba hiyo uliyoifanya sio ya kweli. Kuomba msamaha lakini hauiache dhambi. Kuomba msamaha lakini hauachi ile dhambi. Umetubu kwa Mungu. Kwa Wakristo wanakwenda kutubu kwa padri, kwa maana yule anayesamehe sio yule padri, ila ni Mungu ambaye anasimama kwa mbadala wa nani? Wa yule padri. Kwa hivyo basi anatubu ile dhambi. Lakini kwa wengine basi ni kutubu wao wenyewe kwenye maisha yao, yaani wanakaa silini ndani ya mioyo yao, wanatubu na kumwambia Mungu nimekosa, wakilia na kufanya malipizi ya dhambi zao. Unapofanya dhambi ukienda kutubu, basi kuna vitu fulani vinaondoka kwenye maisha yako. Sasa kama endapo umefanya hiyo toba lakini bado hautaki kuiacha hiyo dhambi, manake wewe hujafanya toba, ila umemsahaulisha Mungu. Narudia, Wewe hujafanya toba, ila umemsahaulisha Mungu kwamba kulikuwa kuna dhambi fulani ulikuwa umeifanya, lakini bado unaendelea kuifanya baada ya kufanya toba. Hebu tusome katika ile Mithali 28, tukisoma Mithali 28 ule mstari wa 13 pale anaposema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Anasema afichaye dhambi zake. Wewe uliyezificha dhambi zako, umezificha dhambi zako, hutaki kabisa kutubu. Wewe hatuna shida na wewe. Tuna shida na ule ambaye ameenda kuzitubu zile dhambi lakini hataki kuziacha. Mimi ninachozungumzia hapa, umetubu dhambi lakini hautaki kuiacha. Biblia inasema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye, unayeungama dhambi na kuiacha, jua kabisa unapata rehema, rehema, rehema ya Mungu inakujia. Jambo la pili linaloonyesha kuwa toba uliyoifanya sio ya kweli ni unajilaumu tu, lakini hutaki kubadilika. Wewe kazi yako ni kufanya lawama tu. Hivi ulishawahi kufanya hicho kitu hata na mimi mwenyewe nafikiri nilishawahi kukifanya kuna wakati, kuna kipindi fulani kwamba kuna dhambi fulani umeifanya, umeiba, umedhulumu au umefanya kitu fulani ambacho unaona kabisa hii ni dhambi mimi nimeifanya kwa nafsi yangu. Unaanza kusema, ah, Mungu wangu, nimefanya hiki kweli, nimefanya hiki, nimefanya hiki kweli, nimefanya vibaya. Lakini hautaki kuchukua step moja baada ya nyingine kwamba inatakiwa niende nikatubu, inatakiwa niache hii dhambi niende nikatubu kule. Kwa namna hiyo moja kwa moja inaonyesha dhahiri kwamba hiyo dhambi hujafanyaje, au hiyo toba ambayo umeifanya si ya kweli. Toba ambayo unataka kuiendea bado inakuwa sio ya kweli, kwa sababu bado unajilaumu, unajilaumu wewe tu kwenye maisha yako. Mabadiliko hautaki kuyaonyesha kabisa kwamba baada ya kutubu ile dhambi yako, je, mabadiliko yanaonekana? Mabadiliko yanaonekana? Mabadiliko yanaonekana? Kwa misingi hiyo, hatuwezi kusema kuwa umefanya toba kama mabadiliko hamna. Kama mabadiliko hamna, hatuwezi kusema kuwa wewe hapo umefanya toba. Tutarudia ile Wakorinto wa pili sura ya 7 ule mstari wa 10. Nilisema hivi, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Unapotubu kweli, basi jua kabisa hiyo dhambi yako kweli inaondoka. Lakini kama hutaki kutubu kweli ndani ya maisha yako na kufanya mabadiliko, inabaki kama mambo ya kidunia. Unabaki wewe ni wa kidunia vile vile, na maisha yako ya kidunia yanaendelea kuwa vile vile kama endapo haujakubali kubadilika. Fanya mabadiliko. Unapotubu dhambi, iache ile dhambi, usiendelee kuifanya. Fanya mabadiliko kwenye maisha yako. Sababu nyingine inayoonyesha kabisa kuwa toba yako uliyoifanya sio ya kweli ni unaacha dhambi kwa muda mfupi tu. Yaani unajaribu kuonyesha kuwa umetubu lakini bado unairudia. Umetubu lakini bado unairudia ile dhambi yako. Umetubu lakini bado unairudia kuifanya. Hii ndio maana halisi ya kwamba Wakatoliki wengi, Wakristo wengi na watu wengi sana tunapokuwa katika mafungo tunaingia katika dhambi fulani. Lakini inawezekana hata sio katika mafungo. Tumealikwa kufanya toba kwa wakati wowote ule. Lakini toba ambazo tunazifanya mara nyingi zinakuwa si za kweli. Hatuzingatii toba zetu tunazozifanya.
Hii inatupelekea zaidi, bado ile dhambi inaendelea kukaa ndani ya maisha yako. Unadhani kwamba umetubu na unaendelea kupokea meza ya Bwana au kupokea Ekaristi Takatifu, unaendelea kupokea kweli, lakini bado kuna dhambi inaendelea kuishi kwenye maisha yako. Hakikisha kabisa kuwa hiyo dhambi unaiondoa. Fanya toba ya kweli. Usitubu leo alafu kesho ukairudia dhambi, maanake ni sawa na kumdhihaki Mungu. Usifanye hivyo kwenye maisha yako. Na hiki kitu kitakupelekea zaidi kuwa sugu, kwamba unaona kabisa kuwa una uwezo, unasamehewa, lakini bado unarudia ile dhambi. Tukisoma katika ile Luka 8 ule mstari wa 13, Luka 8 ule mstari wa 13 pale anaposema, Luka 8 ule mstari wa 13 pale anaposema, na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Yaani, linapokuja dhoruba la aina yoyote ile kwenye maisha yako, basi jua kabisa unapotea. Kwa nini? Kwa sababu tayari ulikuwa umelishika neno la Mungu tu, lakini ukaacha, au tunasema ulitubu tu, lakini baada ya kutubu haukuamua kuacha, ukaendelea na ile dhambi yako, ukaendelea na ile shida yako ya mwanzo, bado unaendelea kuishikilia ile dhambi, bado unaendelea kuishikilia. Hiki kitu kitakugharimu kwenye maisha yako, kitakugharimu sana, kama endapo hautakuwa ni mtu wa kuchukua maamuzi ya kuiacha ile dhambi ambayo ulikuwa unaifanya kila wakati na unaendelea kuifanya kwenye maisha yako. Maanake moja kwa moja unajitengenezea mazingira ya kuto kutubu hiyo dhambi, na hata ukitubu kama bado unaendelea, maanake wewe ushakuwa sugu. Na kuamuru katika siku ya leo, nafikiri ni vema zaidi kuendelea kuiacha hiyo dhambi, la sivyo utaangamia katika hiyo dhambi yako. Yesu amekuja kwa ajili ya mzambi, na ndio maana alikuwa akiketi na wadhambi ili kwamba awaondoe katika hizo dhambi zao ambazo walikuwa wanazifanya kwenye maisha yao. Ukitoka huko, basi jua kabisa utukufu wa Mungu unaendelea kukushukia. Sababu nyingine inaonyesha zaidi kwamba wewe unafanya toba lakini toba yako sio ya kweli, ni hautengenezi matunda yale yanayopasa toba. Yaani tunasema hivi kwamba baada ya kutubu umefanya mabadiliko. Ulikuwa sio mtii, je, baada ya kutubu umekuwa mtii? Ulikuwa wewe ni muonevu, je, baada ya kutubu umeondoa huo uonevu na umekuwa mtu wa haki? Je, baada ya kutubu ulikuwa mwizi? Tunaona matunda ya toba yako wewe, umeacha ule wizi. Ulikuwa mwasherati, baada ya toba, je, umeacha uasherati? Umeacha uzinzi? Baada ya toba umeacha ule uzinzi ambao ulikuwa ukiufanya? Hayo ndio matunda yapasayo toba. Pale tunaposoma katika ile Mathayo sura ya 3 lakini ule mstari wa 8 pale anaposema, basi zaeni matunda yapasayo toba. Basi zaeni matunda yale yapasayo toba. Tunasema toba ya kweli, toba ya kweli inazaa matunda yaliyokuwa mema. Asikudanganye mtu, wala usitambulikane wewe kwa karama ulizonazo. Karama unazo ni kweli, lakini matunda yako yanatokana na toba yako ya kweli. Uwe na karama, uwe na miujiza mingi ambayo unafanya, lakini kama kuna dhambi ambayo iko bado kwenye maisha yako unaendelea kuwa nayo, amini na kuambia, siku kwenye maisha yako bado haujazaa matunda yanayopasa toba. Mpenzi mtazamaji, Tunakualika kuendelea kufanya toba ya kweli. Sababu nyingine ya mwisho inayoonyesha kabisa dhahiri kuwa toba yako uliyoifanya sio ya kweli au haukuizingatia ile toba ambayo unaifanya ni kulaumu wengine, kulaumu binadamu, kulaumu watu au kulaumu shetani au kulaumu mazingira. Hii inatokana kama watu mmeshakuwa wafuatiliaji wazuri wa kusoma Biblia, kusoma kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa 12 hadi ule wa 15. Hapa inazungumzia dhahiri mazingira ambayo Adamu alipewa tunda na Eva, na nyoka ndiye aliyemshawishi Eva kuchukua lile tunda na kula. Kwa hadithi hii inayoonyesha maisha hayo, manake inaonyesha dhahiri jinsi ambavyo hawa watu walikuwa wanatumia mazingira ya kawaida, kwamba katika zile dhambi zao walizozifanya wamesababishiwa na mtu fulani, pasipo kutambua kwamba wao wanatumika kwa namna moja ama nyingine kwenye kutenda hizo dhambi ambazo wanazifanya. Sasa ukiwa ni mtu wa kulaumu mtu mwingine, kulaumu mazingira, kulaumu watu, kulaumu shetani ndiye anayetumika kukuingiza wewe kwenye dhambi fulani, jua kabisa utakapoingia kwenda kufanya toba, unatakiwa utubu dhambi kweli kweli. Unatakiwa ufanye toba ya kweli kabisa, kwa sababu hautofanya toba ya kweli kama hautazingatia hilo. Kitu cha msingi kikubwa ambacho unachotakiwa kufanya ni kwamba unapojua kabisa ulisingizia mtu, unapojua kabisa kuwa umeifanya dhambi kupitia mazingira, ukasema labda ni shetani fulani ndo ambaye amenifanyia mimi, amenisukuma kufanya hivyo, jua kabisa hujafanya toba ya kweli. Amini nakwambia leo, inabidi ufanye toba ya kweli. Acha kulaumu watu wengine, wewe mwenyewe ndio kisababishi. Yaani usije ukasema nimedondoka, fulani amenidondosha. Hapana, matatizo yako wewe mwenyewe, chanzo ni wewe mwenyewe. You are the source of different effects into your life. Wewe mwenyewe ndio kisababishi cha changamoto na matatizo yote ambayo unayapitia. Kwa hiyo usiseme mazingira, usiseme shetani, usimseme mtu yeyote, ila wewe mwenyewe ujitafakari kwenye maisha yako. Maombi yetu katika siku ya leo, tumuombe Mungu sana atupatie rehema ya msamaha. Tumuombe Mungu sana atusaidie sana kutubu kweli ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Tumemkosea Mungu kwenye kuenenda kwetu, kwenye matendo yetu, kwenye kusema kwetu, kwenye mawazo yetu, tumemtenda Mungu uovu. Mungu atusamehe sana. Mungu atusamehe sana. Unaposoma katika ile Zaburi 51 ule mstari wa 2 pale anaposema, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Mungu na atupatie rehema ya kusamehewa makosa na dhambi zetu tunazozifanya. Toba yetu iende katika dhambi zote ambazo tumezifanya, kiroho, kimwili, kwenye nafsi zetu tumefanya maovu, na Mungu anajua kabisa maovu tunayoyafanya, makosa na dhambi tunazozifanya. Tufanye toba ya kweli, tufanye toba ya kweli kwenye maisha yetu. Hii toba ya kweli itakufanya wewe kuongezeka na ule utukufu wa Mungu kwako kwenye maisha yako, kukaa kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana ili uweze kutubu kweli. Tunahitaji rehema ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji rehema ya Mungu. Warumi 12 ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili, pale anaposema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Toa mwili wako uwe dhabihu iliyokuwa hai.
takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yenye maana, ibada yenye maana ni wewe kuutoa mwili wako huo kuwa kama dhabihu ya kuteketezwa, kuwa kama dhabihu ya kuteketezwa. Hapo utakuwa unaendelea kufanya toba ya kweli kwenye maisha yako. Hiyo ndio ibada iliyo takatifu sana. Tuombe rehema ya Mungu, Mungu atusamehe sisi maovu yetu. Mstari wa pili anaposema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mapenzi ya Mungu na kujua na kuwa ukamilifu na kufanya ukamilifu. Mungu nakusaidie sana. Rehema za Mungu na zikushukie popote ulipo, ufanye toba ile ya kweli kwenye maisha yako. Toba ya kweli itazaa matunda yapasayo toba. Itakufanyia huruma ya Mungu kwenye maisha yako. Utakuwa kiroho siku zote za maisha yako. Na katika mfungo huu Mungu akusaidie sana kufanya toba ya kweli, ikusaidie wewe kwenye maisha yako, upate kutubu kweli. Na huyu Mungu tunayemfahamu, ambaye anajua maisha tunayoyapitia, ambaye anajua kila hali tunazozipitia, ambaye anajua kila kitu kwenye maisha yetu, basi tumuombe sana atusamehe. Tuombe rehema zake Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe sisi watoto wake. Tutakuwa na dakika 2 kama sio 3 za kuingia katika maombi ya toba. Tufanye toba ile ya kweli kwenye maisha yetu. Tufanye toba ya kweli. Mungu atusaidie sana. Ni kweli kuna dhambi ambazo tunazifanya na zinapasa toba kwenye maisha yetu. Tuzae matunda yapasayo toba kama jinsi anavyozungumza katika ile Mathayo. Hiyo ndio itakayokuwa dhabihu nzuri ya kumpendeza Mungu, takatifu sana kwenye maisha yako. Tuombe. Tunakushukuru wewe Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, uliyetujalia sisi watoto wako hata wakati huu tuko mahala hapa. Tunakushukuru sana kwa zawadi ya uhai na afya ambayo umeendelea kutujalia. Umesema kwa habari ya kuzaa matunda yale yapasayo toba, lakini zaidi sana katika ile toba ya kweli inatupasa sisi kuifanya kwenye maisha yetu ili kukujua wewe Mungu wa kweli, kukutambua wewe katika mafungo haya matakatifu. Bwana, ukaendelee kutujaza kwenye maisha yetu. Tunaomba toba Bwana katika maisha yetu na dhambi zetu zote tulizoweza kuzifanya kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, kwa maneno yetu. Tumetamka vibaya, tumehisi vibaya, tumenena mabaya kwa midomo yetu, tumewaza mawazo mabaya kwenye maisha yetu, kwa midomo yetu tumetamka maovu. Tunaomba Mungu rehema yako. Tunaomba Mungu tusamehe sisi watoto wako. Tunaomba Mungu msamaha wako Bwana utembee kwenye maisha yetu. Tunatubu leo Bwana dhambi zetu. Tunatubu maovu yetu yote Bwana, ukatusamehe sisi watoto wako, ukatusamehe sisi na vizazi vyetu, ukatusamehe sisi makosa yetu e Bwana, ili asiwadhuru wale wote ambao Bwana inawezekana kwa namna moja ama nyingine wanakuja kwenye generation hii ya maisha yetu. E Bwana Yesu, ninakualika sasa Mungu ukapate kutusamehe. Ninakualika sasa ukapate kutusamehe sisi watoto wako. Gusa Bwana Yesu, tuguse sisi watoto wako, tuguse e Bwana, ili tuzae matunda yale yapasayo toba kwenye maisha yetu. Gusa nafsi zetu, gusa roho zetu, gusa miili yetu Bwana. Pale tulipotenda dhambi tu tulipungukiwa ule utukufu, utukufu uliondoka katika maisha yetu. Tunaomba Bwana utusamehe sisi makosa yetu. Tunakiri maovu yetu, tunakiri dhambi zetu mbele zako e Bwana. Nawe Bwana Yesu katusamehe sisi makosa yetu, katusamehe sisi Bwana na kutukirimia upendo wako, ili tukajitoe miili yetu kuwa dhabihu ya kuteketezwa kwenye maisha yetu, takatifu isiyokuwa na mawaa siku zote kwenye maisha yetu.
Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi hata tunapokwenda katika mfungo siku ya kesho. Bwana uendelee kuwa pamoja nasi, tuhurumie Mfalme, tuhurumie Mtakatifu, endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kwenye maisha yetu, tunapoendelea kwenye mfungo huu. E Bwana, ukaendelee kuwa pamoja nasi, tuzingatie Mfalme, tuongoze e Bwana, endelea kutuimarisha, tuendelee kukutumikia wewe, Mungu wa kweli usiyekuwa na mawaa kwenye maisha yetu. Asante Bwana Yesu, sifa kwako Yesu Kristo, tunakutukuza na tunakuinua wewe. Basi katika siku ya kesho tutaendelea kujifunza mambo mengi. Niendelee kukualika wewe ambaye unaendelea kusikiliza na kujoin live streaming ambayo tunaendelea kuitoa kila siku. Kesho pia saa 3 kamili usiku usisahau kuwa pamoja na sisi kwenye live. Mungu akubariki sana, lakini kazi ya kufanya katika siku hii ya kesho, endelea kutubu dhambi zako, endelea kumwalika Mungu aendelee kufanya kazi ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako, aendelee kukusamehe. Nguvu ya Mungu na ikakushukie, Roho Mtakatifu akawe juu yako, akaendelee kukutia nguvu kwenye maisha yako, akusamehe maovu yako yote, ukaendelee kumtumikia yeye peke yake ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ukazae matunda yale yapasayo toba. Toba ya kweli inatupaswa sisi kufanya toba ile ya kweli ni kuzingatia kuacha dhambi, kukubali maisha ya kiroho, kuacha mifumo yote ya maisha yenye kuingiza wewe katika dhambi. Yote hayo yatakufanya wewe kuimarika kiroho na katika mfungo huu kuenda vizuri. Mungu na akubariki sana. Jina la Bwana na litukuzwe siku zote za maisha yetu. Ninakuinua Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu wa kweli, na ninakuabudu wewe Bwana Yesu ambaye siku zote umeendelea kuwa pamoja nasi. Mungu nakubariki sana, nalibariki jina lako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.